Tumuulize mwenyewe.
Eh?
Ngoma zako zimekuwa zikizungumzia sana masuala ya mahusiano, mapenzi, kupendwa pendwa sana.
Eh, eh.
Yaani wewe unapendwa kuliko yale hata kutendwa. Kweli tukasema kweli kweli.
Lakini mwisho wa siku Maua hataki kuzungumzia kuhusiana na mahusiano yake.
Na mimi itabidi nimuulize kwenye engo nyingine.
Eh? Eh?
Muziki umekupa faida gani kubwa nyingine akiachana na masuala ya hayo sijui mashabiki na nini, hiyo ni kawaida, tunafahamu hilo swala, mashabiki, fame na kila kitu. Inasemekana kwamba Sisikii ilikuletea mpenzi bwana. Tukasema kwani mpenzi vipi? Ndoa vipi vipi? Yuko single.
Woo.
Hebu tuzungumzie Sisikii na jinsi gani ambavyo ilikuletea mpenzi na jinsi gani ambavyo mahusiano yanaendelea na mshikaji wake. Au sio? Ndio swali Swahili au?
Ah, kwa engo yako ulisema, lakini kumbuke.
Okay. Tuzungumzie Sisikii na jinsi ambavyo ilikuletea mpenzi lakini pia mahusiano vipi?
Yeah, ilishawahi kunitokea kitu kama hicho zamani. Kipindi natoa hiyo, yeah, ni mtu alisikiza, akaipenda, akavutiwa na sauti and then akatamani kujua huyu ni nani.
Sisikii. Wewe hapo.
And then akaniona, akaomba namba zangu. Kwa hiyo akanitafuta na kupitia mataifa tofauti tofauti hadi akanifikia. Lakini sipendi kuongeaga vitu vya mapenzi zaidi kwa sababu nadhani mapenzi ni yangu mimi, sio ya kwenu. Tafadhali.
Kumbe ndio yule mzungu yule.
Eh, eh.
Oh yeah, watu wanavuka boda, kitaifa, tunashare kidogo mataifa mawili.
Kitaifa, kitaifa,
Kwa hiyo vipi, bado ya mapenzi yapo eh?
Sasa hizo vingine yupo hayupo hivyo ni mimi.
Sema tunata ndoa tusikilizie kidogo.
Yaani hiyo ni mimi sasa.
Haina noma. Hebu tupe Sisikii kidogo bana, alafu tuisikilize tena.
Okay. Nipe mapenzi yale yatokayo moyoni, kwengine siendi. In your word is where I belong. Ooh, so into you, penzi penzi oh. So into you, roho yangu baby. Just me and you, sina mwingine mwenzio.
Yeah.
So into you, eh.
Sing for me.